Naam.
Nisomee 7:25 katika kitabu cha Danieli. Ndio nikuonyesha wakati wa siku za mwisho unapeanwa katika unabii, ili mtakapoona unabii umetimia, basi mjue yaani utimilifu wa wakati umewadia. Na ndio naona unabii ni yani, unabii unatumika kama taa, yaani inaumulikia mahali penye giza. Hebu nisomee hapo usikie.
Inasema hivi 7:25, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Twende. 7:25. Ndio. Kwa hivyo siku za mwisho kuna nani, kuna mtu atafanyaje?
atanena maneno
Kwa hivyo naye atanena maneno, atanena maneno kinyume cha nani?
kinyume chake aliye juu, Cha Mungu, cha Mungu, Cha Mungu, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
Kinyume cha nani? Kinyume cha nani? Twende. Naye atawadhoofisha watakatifu wa Mungu, naye
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
kwa hivyo siku za mwisho ataazimu kubadili na sheria zikibadilika, tujue dunia imerudi kama wakati gani na wakati gani?
majira na sheria wa Sodoma wa Nuhu.
Oh, twende mwalimu wangu, twende.
Inasema inasema ataazimu kubadili majira na sheria,
Inasemaje? Ataazimu kubadili majira na sheria.
nao watatiwa mikononi mwake.
Eh, mwalimu wangu, hii chati niwekewa hapa kidogo tu nikuonyeshe.
Naam,
Hii chati niwekewa hapa kidogo tu dakika 2. Yaani nikuonyeshe katika siku za mwisho kutatokea mpinga Kristo. Kwani ili mtu awe mpinga Kristo lazima afanyaje? Mwalimu wangu, nisomee 11:29 katika kitabu cha Mathayo.
na mwalimu. Inasema hivi 11:29, kitabu ni cha Mathayo inasema 29, jitieni nira yangu
Katika kitabu cha Mathayo inasemaje? Pumzi ya Mungu. Ndiyo. Hey. Sasa Yesu anasema jitieni nira yangu, tujifunze kwa nani?
mjifunze kwangu, kwa Yesu.
Sasa nisomee 15:10 kitabu cha Yohana, tujue Yesu. Unasema tujifundishe kwako, kwani wewe ulifanyaje ndio sisi na sisi tufanye hivyo?
15:10, kitabu ni cha Yohana Injili.
Twende, twende.
Biblia inasema 15 mstari wake ni wa 10, nawaambia samahani mwalimu wangu,
Eh, eh, twende. Nawaambia katika kitabu cha Yohana
15:10,
15:10 ama 14:15
wacha tukasome 14:15.
yenye utafika ya kwanza.
Biblia inasema hivi mkinipenda
Nasemaje? Sasa Yesu anasema mkinipenda, tukipenda Yesu tutazishika amri za nani?
mtazishika amri zangu, za amri zake,
Sasa tuna Yesu ametuambia tukimpenda tutazishika nani?
amri zake
Sasa leo tumeambiwa atakayekuja atabadilisha amri za nani?
za Mungu,
Na Yesu amesema tukimpenda tutazishika nini?
amri zake.
Haya, kwa nini tushike amri zake? Tuendelee na andiko,
Inaendelea ikisema hivi 14:15, mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamuomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine.
twende, twende. Mkinipenda utazishika amri zangu, nami eh, eh. Sasa simama hapo, simama hapo. Sasa rudia katika kitabu cha Danieli 7:25, tuanzie hapo sasa.
Biblia inasema
Hiyo ni kuonyesha ni wapi tumefika katika ulimwengu wa leo na ni wapi tumepiga hatua, dunia ikapatikana yani imekaa kama wakati wa Sodoma, kama wakati wa Gomora, na kuonyesha leo. Alafu sasa fungua masikio na mwalimu wangu nisomee 24:44 katika kitabu cha Luka, alafu tuombe.
nam
Nitakuonyesha kwa nini hapo tutaomba. 24:45 katika kitabu cha Luka nitakuonyesha kwa nini tutaomba sasa.
24 45,
Unajua ndugu yangu, utakaposoma Biblia na hujui kuomba, yani ni kama unasoma novel.
kitabu ni cha Luka.
Umewahi sikia novel? Unasoma Biblia, utakaposoma Biblia, yani omba. Na ndio naona Waisraeli wako na kitabu leo, wako na kitabu moja kinaitwa Tora. Na Tora katika kitabu chao Tora ni short form ya Torati. Lakini wakiulizwa Yesu ni nani, wanasema sisi hatumjui. Lakini Tora ambayo wanatembea wakiwa nayo inasema habari za Yesu. Sasa wao walikosa kusoma pasipo maombi. Soma andiko mwalimu wangu.
Inasema 24 45, kitabu ni cha Luka.
Ndio, ndio, ndio.
Ndipo akawafunulia akili zao.
Nisomee katika Isaya 44.
Inasema hivi 44, kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia
Ndio. Kisha akawaambia, haya ndiyo maneno yangu. Sikiliza, Yesu anawaambia haya ndiyo maneno yangu niliyowaambia
nilipokuwa ningali pamoja nanyi,
nilipokuwa nikali pamoja nanyi.
ya kwamba ni lazima Yatimizwe yote niliyoandikiwa katika Torati ya Musa, Ya Musa,
Katika Torati ya nani? Kwa hivyo katika Torati ya Musa kuna habari za nani?
za Yesu, na katika manabii
Twende. Kwa hivyo katika vitabu za manabii kuna habari za nani?
za Yesu.
Kwa mfano nitajie manabii wawili.
Isaya,
Isaya kuna habari za nani?
za Yesu, za Yesu, za Yesu, za Yesu.
Yeremia kuna habari za nani? Ezekieli kuna habari za nani? Suleimani kuna habari za nani? Twende.
Inaendelea ikisema na Zaburi
Ndiyo. Na Zaburi, katika Zaburi kuna habari za nani?
za Yesu.
Sasa sikiliza, sikiliza vile Yesu anamalizia kusema hapo chini. Twende na andiko.
Inaendelea ikisema ndipo akawafunulia akili zao wapate kuelewa na maandiko,
Ndiyo. Ndipo akawafunulia akili zao wapate.
kuelewa na maandiko,
Kwa hivyo watu zamani walisema maandiko, lakini hawakufanyaje?
hawakuelewa,
Lakini Yesu akawafunulia akili zao wapate.
kuelewa na maandiko.
Wangapi wanataka kuelewa maandiko? Tupige dua, tuongee na Yesu atufungue akili zetu tupate kuelewa na maandiko. Tunaomba. Mwenyezi Mungu uliye mtakatifu, tunakushukuru wakati mwingine huu tumepatikana katika uwanja. Tazama wana na binti zako wako tayari kukusikiliza. Hivyo tunakuomba utujalie, utufunue akili zetu kama vile ulivyowafunua akili za wanafunzi wakafunguka wakawa wanaelewa na maandiko. Vivyo na hivyo tunakuomba pia utujalie, maana Waisraeli walipokosa kukujua wewe, unatuambia katika kitabu cha Mathayo 22:29 kwamba walipotea kwa kukosa kuyajua maandiko, hata kama waliyasoma hawakuelewa chochote. Basi sisi tunahitaji uweza wako ili tuweze kufunguka akili zetu tupate kuelewa maandiko. Kupitia jina la Yesu tunaomba na takuamini. Amina. Sasa mwalimu wangu, sasa maana Yesu ametufungua akili.
Naam.
Alafu sasa sikiliza vizuri. Sikiliza vizuri. Nisomee katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana 17 anzia mstari ni wa kwanza.
17:1.
Aha, nasemaje?
Biblia inasema hivi, akaacha mmoja wa wale malaika saba.
Ndio. Sasa sikiliza. Yaani hapo kuna kitu nataka tuangalie Yesu alituambiaje. Yesu ako na mwalimu wangu.
Naam.
Nisomee moja moja Ufunuo alafu uruke uende katika 17. Inasema Ufunuo wa nani?
Ufunuo wa Yesu Kristo. Wa Yesu Kristo.
Ufunuo wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Alipewa na nani?
Aliyopewa na Mungu.
Twende.
Aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kwako upesi.
Kwa hivyo katika kitabu cha Ufunuo kuna mambo ambayo hayatafanyaje?
Hayana budi kwako upesi.
Kwa hivyo ujumbe ambao unapatikana katika kitabu cha Ufunuo ni wa siku gani?
Ni wa siku za mwisho.
Ni wa siku gani?
Za mwisho.
Endelea na andiko.
Inaendelea ikisema, naye akatuma kwa mkono wa malaika,
Ndio. Akatuma kwa mkono wa malaika.
akamwonyesha mtumwa wake Yohana.
Nisomee mstari wa 3.
Inaendelea ikisema, heri asomaye na wao wayasikie maneno ya unabii, unabii huu.
Heri. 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 Heri afanyaye nini?
Asomaye, asomaye, nao wayasikie maneno ya unabii huu.
Heri afanyaye nini? Twende. Simama hapo. Kwa hivyo maneno ambayo yanapatikana katika kitabu cha Ufunuo, Yesu anatuambia heri asomaye ama ayasikiao. Kwa hivyo uende ukasoma katika kitabu cha Mathayo peke yake, lakini ukikosa kusoma katika kitabu cha Ufunuo unabaki kwa giza. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Mwanzo vizuri, kitabu cha Kutoka vizuri, ukikosa kusoma kitabu cha Ufunuo wa Yohana unabaki kwa giza. Mwalimu wangu, nisomee 17 mstari wa kwanza kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Naam. Inasema Biblia hii neno la Mungu inasema, akaja mmoja wale malaika saba mwenye vile vitasa saba.
Ndio. Inasemaje? Akaja mmoja Twende. Haya, sikiliza hapo katika kitabu cha Ufunuo 17 kuna mfano tunapewa pale. Haya, sikiliza ni mfano gani? Twende.
Inaendelea ikisema, akanena nami akisema, njoo huku, kuonyesha hukumu ya yule kahaba, Ya yule kahaba mkuu.
Akanena nami akisema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya nani? Si hapa kuna mwanamke hapa?
Naam.
Sasa si hapa kuna mwanamke Sasa ukiwa uko mbali unaweza kukaribia sasa ili uweze kusikiliza Kwa kutazama.
kabisa.
Mwalimu wangu, si hapa kuna mwanamke ambaye ni kahaba?
Naam. Kabisa.
Sasa endelea na andiko, twende.
Inaendelea kusema, Biblia neno la Mungu inasema, nitakuonyesha hukumu yule kahaba mkuu, kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambayo wafalme wa nchi wamezini pamoja naye.
Inasema nitakuonyesha hukumu ya yule nani? Twende. Aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wengi. Aya, na mstari wa 3.
Inasema, akanichukua katika roho hata jangwani,
Ndio. Akanichukua katika roho hata jangwani.
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Oh, nikaona mwanamke ameketi juu ya nini?
juu ya mnyama mwekundu sana.
Si huyu ni mwanamke ameketi juu ya nini?
Kabisa, ya mnyama mwekundu sana.
Si huyu ni mnyama mwekundu sana?
Naam,
Kwa hivyo hapa kuna mwanamke na mnyama mwekundu.
sana.
Endelea na andiko.
Inaendelea ikisema, inasema ya mnyama inaendelea ikisema mnyama mwekundu sana.
Twende. Hey. Wewe sikiliza. Sasa sikiliza karakta. Sikiliza karakta. Sikiliza karakta za huyo mwanamke na huyo mnyama. Ukisikiliza karakta nitakupeleka sasa huyu mwanamke ni nani na huyu mnyama ni nani. Hata kwanza sikiliza karakta. Twende na mwalimu wangu.
Biblia inasema, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Inasemaje? Nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
mwenye kujaa majina ya makufuru.
Ndio.
Inasema
Kwa hivyo ameketi juu ya mnyama Hata simama hapo.
mwekundu sana.
Hapa kuna mwanamke na ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, sawa? Alafu karibia.
Wewe utafute simu uende umpigie msomaji. Na hii hapo iko mbali, ona ungeifunga huko.
Mwalimu wangu.
Naam.
Tunaendelea. Samani tu kidogo, tungependa pia watu wa mtandao wapate kusikiliza mafundisho. Sasa hapa tumeanzia mstari wa 3, mwalimu wangu.
Inasema katika Ufunuo wa Yohana 17 aya yake ni ya 3.
Inasemaje? Katika Ufunuo wa Yohana Twende.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke kabisa ameketi juu ya mnyama mwekundu sana kabisa, mwenye kujaa majina ya makufuru, majina ya makufuru
Twende. Si hapa kuna mwanamke? Twende. Si huyu ni mnyama mwekundu sana? Twende. Mwenye kujaa nini? Hapo ndio nataka msikilize karakta. Kwa hivyo huyu mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, si ndio? Na ako na majina Twende.
kabisa, ya makufuru, mwenye vichwa saba, vichwa saba,
Ako na vichwa ngapi? Huyu mnyama ako na vichwa ngapi?
vichwa saba, vichwa saba
Ako na vichwa ngapi? Nafikiri tuko pamoja. La kwanza majina makufuru. La pili mnyama ako na vichwa saba. Twende.
na pembe 10, na pembe 10.
Na pembe ngapi? Oh, twende.
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau kabisa
Na mwanamke yule si ni zambarau Mwanamke amevikwa nguo ya rangi ya zambarau si ni nyekundu.
na nyekundu, Naam, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kabisa, cha dhahabu mkononi mwake, cha dhahabu mkononi mwake, kilichojawa na machukizo, kiko na machukizo, kimejazwa na machukizo, kilichojawa na machukizo.
Twende. Amepambwa kwa dhahabu Twende. Na lulu. Naye si hii ni kikombe? Ako na kikombe cha nini? Ako na kikombe cha nini? Twende. Twende. Kwa hivyo kikombe kiko na uji, akina soda, kiko na nini? Sasa ni vizuri, maana hapa tumesoma kuna mnyama na kuna mwanamke. Mwalimu wangu, hata tuulize Yesu. Yesu, wakati umepeana mfano huu wa mwanamke na mnyama, kwani hii ni ujumbe gani? Nisomee mwalimu wangu.
Naam.
11:10 katika kitabu ni cha Mathayo.
Inasema katika 11:10
Twende. Na usiponyoke hapo, hii utaelewa bio bio. Twende mwalimu wangu.
inasema katika 11:10 kitabu ni cha Mathayo.
Twende. Twende.
Huyo ndiye aliandikiwa haya,
Huyo ndio aliandikiwa haya.
tazama, mimi namtuma mjumbe wangu.
Katika kitabu cha Mathayo.
Inasema katika Mathayo 11:10, kitabu ni cha Mathayo 11, huyo ndiye aliyeandikiwa haya
Ndio. Mstari ni wa 10. Huyo 11:10 Mathayo.
kabisa.
Nisomee, nafikiri ni 11:13 basi.
Inasema kwa maana manabii wote na Torati walitabiri.
Inasemaje? Kwa maana Hapana, nafikiri ni 13:10 basi. Alafu uende mstari wa 25 Alafu uende mstari wa 30, nafikiri 33. Twende.
Inasema 13 aya yake ni ya 10.
Inasema Twende.
Wakaja wanafunzi wakamwambia, kwa nini wasema nao kwa mifano?
Wakaja wanafunzi wakamwambia, Yesu alinena nao kwa nini?
Kwa mifano.
Hata leo amenena na sisi kwa nini?
Kwa mifano.
Aya 12:10 kitabu cha Hosea.
Inasema katika kitabu ni cha Hosea 12 aya yake ni ya 10.
Twende. Ndio. Kwa hivyo usije ukafikiria ati hii ni mnyama atakuja hapa. Hakuja nyinyi mumuone mnyama ndio huyo ako na vichwa saba. Hapana. Ni kwamba Yesu alinena na sisi kupitia njia moja tu. Gani?
Ya mifano.
Twende.
Inasema katika 12:10.
Twende.
Tena nimenena na hao manabii.
Tena. Kwa hivyo Mungu amenena na nani?
Na hao manabii.
Na si aliongea na Yohana wa Patmo katika kitabu cha Ufunuo.
kabisa Naam.
Mungu amenena nao manabii. Twende.
Nami nimeongeza maono.
Nami nimeongeza maono.
Na kwa utumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ndio. Kwa hivyo kupitia manabii Mungu ametumia Na hapa kuna mfano wa nani?
mifano. Wa mnyama Na mwanamke.
na nani? Situulize Yesu, si ndio?
Naam.
Kwani mnyama ni nani, si ndio? Na kwani mwanamke ni nani, si ndio?
Kabisa. Naam. Naam.
Sasa nisomee 5:25 kitabu cha Ufunuo katika kitabu cha Waefeso.
Inasema
Tujue mwanamke ni nani, alafu mnyama ni nani? Twende bio bio.
Inasema katika kitabu ni cha Waefeso 5 aya yake ni 25.
Twende. Ndio. Pumzi ya Mungu.
Enyi waume, wapendeni wake zenyu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa.
Enyi waume, twende. alivyo Mstari wa 32.
Inasema siri hiyo ni kubwa sana.
Kwa hivyo hii ni nini?
Hii ni siri kubwa.
Kwa hivyo siri ya mwanaume kulipenda mwanamke, siri ya mwanamume kumpenda mwanamke ni nini?
Ni siri kubwa.
Mwanamume kumpenda mwanamke ni nini?
Ni siri iliyo kubwa.
Kwa hivyo unaposikia huyo mwanamume, si wanaume nyinyi ambao tuko hapa, na mwanamke hapo, usije ukafikiria ni wanawake wenye anapita hapa. Hiyo ni siri, si ndio?
Naam.
Sasa tujue ni siri gani, twende.
Siri hiyo ni kubwa sana. Ila mimi nanena habari ya Kristo Na kanisa.
Na nena na nani? Kwa hivyo mwanamke anawasilisha Mwanamke anawasilisha Na hapa kuna mwanamke.
kanisa. kanisa.
Kwa hivyo mwanamke ni nani?
Ni kanisa.
Oh, alafu tuende kwa mnyama, si ndio?
Naam.
Nisomee 7:17 kitabu cha Danieli.
Inasema katika 7:17 kitabu ni cha Danieli.
Ndio. Twende. Twende.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne.
Utwende. Si hapa kuna wanyama wanne?
Naam.
Si hapa kuna wanyama wanne hapa?
Kabisa.
Alafu hapa kuna mnyama ambaye anapatikana katika siku za mwisho, si ndio?
Naam.
Twende.
Wanyama hao wakubwa walio wanne ni wafalme wanne, wanne watakaotokea duniani.
Twende. Ni wafalme Ni wafalme watakao Kwa hivyo si huyu ni mnyama?
wanne tokea duniani. Naam.
Na mfano wa mnyama ni nani?
Ni mfano wa mnyama Ufalme.
Ni nani? Kwa hivyo mnyama anawasilisha Mnyama nani?
ufalme. Ufalme.
Mwanamke nani?
Kanisa.
Mnyama nani?
Ufalme.
Wangapi tuko pamoja? Sasa mwalimu wangu.
Naam.
Sasa maana tumeshajua hii ni kanisa na hii ni falme. Sasa rudi mahali ulikuwa katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Sasa tuweke karakta hapo usikilize, ndio ujue ni kweli tuko siku za mwisho. Ndio utajua ni kweli tuko siku za mwisho. Twende mwalimu wangu.
Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana.
Akanichukua katika roho hata jangwani. Kwa hivyo aliona mwanamke ameketi juu ya nini?
Ya mnyama mwekundu sana.
Mwalimu wangu.
Naam.
Endelea na andiko.
Mwenye kujaa majina ya makufuru.
Kwa hiyo mwanamke amejaa majina Amejaa majina Amejaa majina Kwani makufuru ni nini?
ya makufuru. ya makufuru. ya makufuru.
10:33 Yohana.
Inasema katika 10:33
Ndio. Ndio tujue huyu mwanamke amekufuru. Kwani hiyo kukufuru amefanya ni gani? Twende.
Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe,
Ndio. Kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali
bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu.
Ndio. Ndio. Wewe uliye mwanadamu wajifanya
wenyewe u Mungu.
Kwa hivyo mwanadamu akijifanya Kuwa ni Mungu, yeye amefanyaje?
Amekufuru.
Haya, kukufuru ingine 2:7 kitabu cha Marko.
Inasema ndio katika 2:7.
Ndio tujue tabia za huyu mwanamke ni gani.
Mbona huyu anasema hivi?
Mbona huyu anasema hivi?
Anakufuru.
Anafanyaje? Na huyu mwanamke amefanyaje?
Anakufuru. Amejaa majina ya makufuru.
Twende, twende, twende.
Mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja?
Ndio, ndio, ndiye nani?
Ndiye Mungu, ndiye Mungu.
Kwa hivyo tukiona mtu duniani anasamehe dhambi, anafanyaje?
Amekufuru, amekufuru kabisa, ya makufuru.
Anafanyaje? Si ndio mwalimu wangu? Na huyu amejaa majina ya nini? Oh, ndio tujue sasa mwalimu wangu.
Naam,
48:11 kitabu cha Isaya bio bio.
inasema katika 48:11,
Ndio hapa nafanya tu muhtasari, yaani maana hii ni mafundisho inafundishwa hapa kila siku, yaani nafanya muhtasari alafu tuingie kwa mada kwa katika fundisho. Twende mwalimu wangu, kwa ajili ya nafsi yangu.
kwa ajili ya nafsi yangu, kwa ajili ya nafsi yangu nitatenda haya.
Twende, twende.
Je, litiwe unajisi jina langu,
Je, kwa hivyo Mungu anasema litiwe unajisi nini?
jina langu, wala wala sitampa mwingine utukufu wangu.
Twende. Wala wala. Kwa hivyo tukipata mtu ambaye ako na jina la Mungu amefanyaje bado?
Amekufuru.
Oh, kwani jina la Mungu ni gani? 17:11 Yohana.
Inasema 17:10,
Twende katika kitabu cha Yohana 17:11 iko sawa. Twende mwalimu wangu. Yaani nakwambia ukitaka kujua tuko siku gani, ni vizuri ndugu yangu utakapoingia katika Biblia, usome ukiwa makini sana, na haswa usome vitabu mbili, Danieli na Ufunuo. Ukitaka kujua tuko siku gani, hiyo ni himizo tu. Ukiwa mjanja, soma kitabu cha Danieli na Ufunuo, maana Danieli alichokiandika kimefunuliwa na Yohana wa Patmo katika kitabu cha Ufunuo. Twende mwalimu wangu.
wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni, nami naja kwako Baba Mtakatifu, nami naja kwako Baba Mtakatifu, kwa jina lako ulilonipa la Mungu, la Mungu.
Wala mimi simo tena ulimwenguni. Twende. Nami Baba, kwa jina Baba Mtakatifu ni jina la nani? Baba Mtakatifu ni jina la nani? Tukipata mtu duniani ako na jina la Mungu amefanyaje?
Amekufuru
Oh, tuko pamoja ndugu zangu. Na si hapa kuna mwanamke, na katika tumeambiwa mwanamke ako na majina gani?
kabisa. Naam, ya makufuru
Na tumeambiwa mwanamke mfano wa nini?
wa kanisa
Kwa hivyo hii ni kanisa ambayo limefanyaje?
limekufuru
Umewahi sikia kanisa liko na mtu anaitwa Baba Mtakatifu?
kabisa.
Umewahi sikia hiyo?
Naam,
Ama ni vitu zangu ninabuni leo? Umewahi sikia kanisa moja duniani iko na mtu anaitwa Baba Mtakatifu? Ndio ujue ni kweli. Ukiipata hivi basi ujue siku za mwisho zimetimia. Twende mwalimu wangu.
inaendelea kusema, wala mimi simo tena ulimwenguni, lakini hawa wamo ulimwenguni.
Aha. Ndio. Lakini hawa hasa mwalimu wangu, mwalimu wangu, wacha kwanza tuingie kwa huyu mwanamke.
Naam, naam,
Rudi katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana tena nikuonyeshe karakta nyingine.
inasema
17 anzia mstari wa 4, maana umefika.
inasema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, ya zambarau na nyekundu.
Twende. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau. Ati alikuwa na nguo gani? Kwa hivyo huyu mwanamke ako na nguo nyekundu, si ndio?
Naam,
Kwani ukiona wekundu unaashiria nini? Mwalimu wangu, 1:18 Isaya, katika kitabu cha Isaya.
naam. 1:18. Haya, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana.
Haya, ndio, twende. Kwa hivyo wekundu unasimamia, wekundu unasimamia.
Dhambi, dhambi.
Na hapa kuna mwanamke ambaye ni nini?
Amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu,
Na tumeambiwa mwanamke ni nani?
ni kanisa.
Kwa hivyo hii ni kanisa ambalo liko na wekundu, na wekundu ni nini?
Dhambi,
Kwa hivyo hii ni kanisa limejaa nini?
dhambi,
Hii ni kanisa limejaa nini?
dhambi.
Oh, tunaendelea mwalimu wangu, endelea, rudi tena kitabu cha Ufunuo wa Yohana.
Naam,
Twende.
inasema, na mwanamke yule amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu.
Alikuwa, twende, na nyekundu, twende, twende, na lulu, naye,
Inaendelea kusema, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
oh, kikombe cha nini?
cha dhahabu.
Ukisikia dhahabu, ukisikia dhahabu ni nini nakuja kwa mawazo yako?
Tajiri.
Utajiri, si ndio?
Naam,
Kwa hivyo huyu ni mwanamke wa aina gani?
Ni mwanamke tajiri, tajiri,
Mwanamke gani? Na ni kwa hivyo hii ni kanisa ambayo ndio naona hii kanisa ambayo mwalimu wangu sitaji kwanza saa hii sitaitaja, nataka Biblia ijitajie, si ndio?
ni tajiri sana. Naam, naam, naam.
Mwalimu wangu, endelea na andiko.
Inaendelea kusema, na mwanamke yule alikuwa amevikwa, inasema naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo,
Ndio. Na mwanamke yule naye twende. Kwa hivyo ako na kikombe ndani yake kimejawa,
kilichojawa na machukizo, machukizo, machukizo.
kimejawa, tukimejawa. Kwa hivyo duniani ili kupatikane machukizo yanatoka wapi?
Hapo
Ili duniani kupatikane machukizo yanatoka wapi?
kwa huyo mwanamke
Ndiyo maana amevaa nguo gani?
za kikahaba.
Nguo nyekundu, mwalimu wangu.
Naam,
Anavaa nguo gani?
nyekundu, dhambi.
Na wekundu nasimamia, mwalimu wangu.
Naam, endelea kusema.
Endelea na andiko. Ndiyo.
Naam, inaendelea kusema, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Inasemaje? Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake.
kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake, na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Twende, twende. Na katika kipaji cha uso wake, sikiliza ingine, alikuwa limeandikwa.
alikuwa na jina limeandikwa la siri,
Ukiona jina la siri ujue basi wameficha. Nitakufunulia. Ukiona ni la siri, Mungu alijua ni kweli hii inastahili kuwa hivi, lakini wao wanajipeleka kanisani wakaweka siri. Siri gani? Twende.
alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli mkuu, Babeli mkuu, mama wa makahaba mkuu, mama wa makahaba
Ndio. Babeli, twende. Babeli. Oh. Kwa hivyo hii ni kanisa ambayo ni Babeli na mama Oh.
mkuu wa makahaba.
Tuko pamoja ndugu zangu?
Naam,
Hebu ndio ni wangapi tuko pamoja? Sasa maana tumeshajua anaitwa Babeli mkuu, mama wa makahaba. Sasa tumeambiwa mnyama ako na vichwa ngapi?
ako na vichwa saba.
Mstari wa 9.
Inaendelea kusema, hapo ndipo penye hekima,
Nisomee mstari wa 9. Sasa sikiliza, hapo ndipo,
penye akili zenye hekima, penye akili zenye hekima.
hapo ndipo, twende.
Vile vichwa saba, vile vichwa saba, vile vichwa saba ni milima saba anayokalia mwanamke huyo
Vile vichwa ngapi? Vichwa ngapi? Simama hapo. Si huyu mnyama ako na vichwa saba?
kabisa.
Na tumeambiwa hizo vichwa saba zinasimamia nini?
Milima saba mwanamke anaikalia
Ambayo oh, na tumeshajua mwanamke ni nani?
ni kanisa.
Kwa hivyo hii kanisa linakalia milima ngapi?
Milima saba, milima saba.
Milima ngapi? Hiyo ni Biblia.
Naam,
Alafu nyinyi niwaulize ambao mumewahi soma historia ama jiografia, ni wapi kuna milima saba? Ndio tujue Biblia inatudanganya. Maana Biblia imeanzia tu vizuri ikasema ako na majina ya makufuru, na tukaona jina la kwanza amechukua jina la Mungu Baba Mtakatifu. Sasa kwanza tuachane na hapo. Sasa tujiulize katika jiografia ama yani katika ile elimu ambayo uko nayo wewe kidogo, ni wapi kuna milima saba? Kabla Biblia tuambie. Oh. Hapa yani nakwambia tuko pamoja na wasikilizaji. Mwalimu wangu, siwaje Biblia ijisemee.
kabisa. Naam,
Chukua Biblia, yani Biblia kubwa hapo. Unisomee hiyo andiko nikuonyeshe kitu. Najua watu leo hawasomi. Yaani nakwambia kitu yote iko dunia hii iko kwa Biblia. Kitu yoyote ile inapatikana katika dunia hii, tafuta kwa Biblia. Utaipata hapo. Kwa hivyo dunia hii ukiona mtu anatembea akiwa anaitwa Baba Mtakatifu na wengine wanaitwa mapadre, father. Ndugu yangu, unaita mtu father? Mwalimu wangu,
naam.
nisomee hiyo andiko alafu sasa turudi hapo.
Inasema katika 17 aya yake ni ya 9.
Twende. Alafu sasa unisomee komentari ya hiyo andiko.
Inasema hapo ndipo penye akili zenye hekima,
Inasema hapo ndipo penye akili zenye hekima.
vile vichwa saba, vile vichwa saba ni milima saba, ni milima saba anayokalia mwanamke huyo.
Vichwa ngapi? Ni milima. Aya, nisomee komentari.
Vichwa saba kama ilivyo katika aya hiyo ya 9.
Vichwa saba. Twende.
Hapa mnyama anawakilisha dola inayojiabudu yenyewe.
Anawakilisha dola. Twende.
Mwandishi wa Ufunuo anaona kuwa hili linakamilika kwa dola ya Kirumi, ya Kirumi, ya Kirumi.
Twende. Kwa dola, kwa dola. Kwa hivyo ni wapi kuna milima saba duniani?
Roma,
Ni wapi kuna milima saba duniani?
Roma.
Na tumeambiwa Roma kuna nani?
Kuna Baba Mtakatifu.
Hapana mwalimu wangu.
Naam.
Tumeambiwa Roma, yani tumeambiwa huyu ni mwanamke, si ndio? Na mwanamke anasimamia nini?
Kabisa. Kanisa.
Na tumeambiwa mwanamke amekalia milima ngapi?
Milima saba.
Kwa hivyo hii ni nini? Kanisa, si ndio?
Kabisa.
Na kanisa limezungukwa na milima ngapi?
Milima saba.
Kwa hivyo na tumeambiwa milima saba iko wapi?
Iko kule Rumi.
Iko wapi?
Rumi.
Kwa hivyo hii ni kanisa la nini?
La Kirumi.
Hii ni kanisa la nini?
La Kirumi.
Hii ni kanisa la nini?
La Kirumi.
Haya, kanisa la Kirumi mnanitakaje? Wakorino.
Roman Catholic.
We, kanisa la Kirumi lenye leo inapatikana kanisa ni ya Rome. Kumbuka kanisa imetoka Roma huko, lakini leo iko Kenya. Hiyo kanisa la Warumi mnalitangaje leo? Linaitwa Wakorino ama ni AIC ama ni Redeemed ama ni Full Gospel? Inaitwaje?
Roman Catholic.
Good, hivyo tu. Kwa hivyo Roman Catholic wamekufuru nani?
Wamekufuru Mungu.
Oh. Na tuliambiwa atakapokuja atabadilisha sheria za nani?
Sheria za Mungu.
Na ndio naona mwalimu wangu, nisomee ingine 23:9 Mathayo.
Naam. Inasema katika 23,
Ndio. Sasa mtu ambaye ako na swali akae kwa ile kiti. Inasemaje?
wala usimuite mtu baba duniani, baba duniani,
Wala msimuite mtu nani? Na mtu akiitwa baba duniani amekufuru nani?
amekufuru Mungu.
Aya, leo mko na baba?
Baba Mtakatifu wa Kirumi.
Oh. Ukiona mtu anaita mtu ati baba mtakatifu kanisani, basi ujue hapo ametimiza unabii. Mwalimu wangu, usimuite mtu nani?
Naam. Baba duniani.
Twende.
Inaendelea kusema maana, kwa maana baba yenu ni mmoja, aliye wa mbinguni.
Baba yenu ni mmoja Aliye wapi?
Wa mbinguni.
Oh, hao watu mnaowaitanga mafadha wako mbinguni,
Wako hapa duniani.
Alafu mtu unamuita fadha na hajaoa, unamuita fadha na hajaoa. Mwalimu wangu, si yako na machafuko, si ndio?
Naam. Kabisa. Naam.
Acha nikuonyeshe sasa. Tulikuwa tumeambiwa atakapokuja hivi sheria za Mungu atabadilisha. Tuulize, kanisa la Waroma huko mulibadilisha ama Mungu alitudanganya? Chukua katekisimu. Alafu sasa hii igeuze huko, mwenye ako na maswali sasa haonekani vizuri. Hii taa inaweza kugeuza huko. Sasa chukua katekisimu tuulize Mungu, ni kutudanganya ulitudanganya ama ilikuwa mchezo? Soma mwalimu wangu katekisimu dogo.
Nasema ni katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na katekisimu ya kanisa Katoliki.
Twende. Kanisa gani?
Katoliki.
Na kanisa la Katoliki ni la wapi?
Ila Rumi.
Twende.
Wanasema amri 10 za Mungu ni zipi?
Aha.
Ya kwanza.
Alafu nyinyi huwa nashangaa Waprotestanti na Wakatoliki wanasema hakuna amri 10, lakini Katoliki wanasema kuna amri 10. Sasa shida ni hamfai kusema hakuna, mnastahili kutuambia hizi amri 10 ni gani? Sasa sikiliza Katoliki watuambie ni gani, twende.
Amri 10 ni zipi?
Ndio.
Ya kwanza wanasema utamwabudu Mungu.
Ndio. Alafu ukae hapo na Biblia, amri za Mungu kupitia Biblia, amri za Katoliki kupitia mapokeo. Twende.
Wacha nianze na Biblia.
Anza ya Biblia.
Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi.
Twende. Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Amri ya kwanza ya Katoliki, utamwabudu Mungu na kumtumikia yeye peke yake.
Aya ya Katoliki, Twende.
Amri ya pili ya Biblia,
Sasa sikiliza, amri ya pili ya Biblia,
usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Aya ya Katoliki,
Usilitaje jina la Mungu bure.
Biblia,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Katoliki,
Usilitaje jina la Mungu bure.
Biblia,
Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Katoliki,
Usilitaje jina la Mungu bure.
Hizo vitu ziko sawa?
Haziko sawa.
Haya, rudia 7:25 Danieli.
Inasema
Ndio ujue Mungu hakukosea. Yaani ukiona unabii umepeanwa hivi, ujue Mungu ni mkweli.
Soma mwalimu wangu 7:25 kitabu cha Danieli nasemaje? Twende.
Inasema katika aya yake, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Naye atanena Si tumeambiwa atakapokuja atanena maneno kinyume chake aliye wapi?
aliye juu, aliye juu.
Aliye wapi? Na si tumeambiwa katika hii kanisa kuna Baba Mtakatifu.
Naam, naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu, watakatifu wake aliye juu.
Twende. Naye atawadhoofisha nani? Twende.
Naye ataazimu kubadili majira
Naye ataazimu kubadili majira, majira, majira.
na sheria, na sheria, na sheria.
Oh. Ndio naona majira ambayo ninyi mko nayo, ile mmefundishwa huko shuleni. Hizo shule ni zao, ni vile nyinyi hamjui. Hizo shule ni zao. Maana mnasemanga zilikuja na wazungu. Mbona mnasomanga Romans? Nasikia Romans. Ni zao. Huko shuleni mnafundishwa we saa moja katika saa zenu. Inaandikwa aje? Ama katika elimu yenye mnasoma huko saa moja inaandikwa aje?
7
Inaandikwa aje? Inaandikwa 7.
7 kabisa.
Haya, huyo mwalimu alikufundisha ni 7. Amewahi kuambia kwa nini? Ndio ujue nao ni ya uongo. Amewahi kuambia, unaona ni kweli ni hii ni moja, lakini mbona imeandikwa 7? Maana ni zao. Mwalimu wangu atabadilisha majira, majira na nini?
Naam, na sheria, na sheria kabisa.
Si amequalify. Haya, kwa nini alibadilisha amri ya pili, si ndio?
Naam,
Chukulia katekisimu hapo. Ndio mtu aseme. Na unajua tukiwauliza, unajua Katoliki tukiwauliza mwenye mko na masanamu ya Bikira Maria, mnaifanyia aje? Mnasema sisi hatuabudu masanamu, unajua sisi tuko sawa, hatuabudu. Lakini mbona vitabu hazisemi kama nyinyi? Twende mwalimu wangu.
inasema
Ukurasa 477 katekisimu. Ndio.
katika 477,
Ndio sasa nikuonyeshe maana ya kujisomea, si kwenda kuuliza mchungaji, kujisomea. Twende mwalimu wangu.
usijifanyie sanamu ya kuchonga.
Aha.
Wanasema mtaguso wa saba wa Nikea
Hasikiliza, siku moja katika mtaguso wa saba wa Nikea. Ehe.
787
780 na ngapi?
na saba,
Kwa hivyo baada ya kupaa kwa Yesu 7 ngapi?
87 AD.
Atasikiliza 787 AD. Twende.
Ukitegemea fumbo la umwilisho wa neno dhidi ya wavunja sanamu, ulithibitisha kuwa halali ibada ya sanamu,
Twende. Ndio. Katoliki wakathibitisha halali ibada, na zilia wako na masanamu kanisani, maana walikubaliana ibada.
ibada ya sanamu kabisa, ya sanamu ni halali.
Alafu useme Biblia ni ya uongo. Nani ako na swali aseme sisi hatuabudu masanamu na wewe ni Mkatoliki? Kuna mtu ako na swali? Kabla niendelee sana. Yule ako na swali ama ni mchezo ako nayo? Basi mbona unainua mkono ukiwa umelala? Umelala unauliza swali. Hebu nione ni nani ako na swali angependa asaidike. Hapo tumefika. Unaweza kaa kwa kiti hapo. Mike. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri mno.
Langu jina ni Msembi.
Langu jina ni Njuguna Wairimu.
Wairimu. Uliza swali.
Okay, kuna mahali nimeachwa na swali, ningetaka kuwa na ufahamu
Nataka kuwa na ufahamu
about hiyo milima saba ni nini na nini na nini.
Milima saba, si Roma kuna milima saba hapo. Roma imezungukwa na milima saba. Iko hapo. Hata uliza wenye walienda shule. Wewe ulienda shule? Wenye walienda shuleni hata wao wanajua hiyo. Na si ati shuleni, paa ndege saa hii uende huko. Utahesabu 1 2 3. Kwa hivyo Mungu hakuwa muongo. Na within hapo katikati kanisa la Kirumi Katoliki. Unaona huko kuna makao makuu ya Roman Catholic Church. Hapo ndio unasikia ati St. Peter's Catholic Church, na ni uongo huo. Umetosheka na hiyo kwanza?
Ndio.
Basi iko sawa kama umetosheka. Mtu mwingine ako na swali?
Haya, hapana. Hebu kuja. Mwalimu wangu. Kama kwa maji moto pia tuongee saa nyingine. Hebu mpe mic. Basi tuwe tuongee. Wacha tutaongea baadaye. Mtu ambaye kuna swali, mimi sitaki mtu ambaye amelewa, tafadhali. Mimi sitaki mtu ambaye amelewa. Wacha huyo aulize swali. Habari yako?
Nzuri.
Na kujina ni Msembi.
Mimi naitwa Sam.
Sam. Sam, uko na swali? Uliza.
Mwalimu wangu, kuna siku ulikuwa hapa hivi unafunza. Ukatuambia picha zilianza kupigwa 1812, si ndio?
1822.
1822.
Si picha, siku unajua si picha iko hivi.
picha ya kwanza ilipigwa
Na unajua kitu inaanzanga from origin and I love trend naenda iki expand. And by then na sijui kama umesoma, maana naona ni kijana. Umewahi enda shuleni ukasoma physics?
Azi.
Sasa hujasoma physics nitakusaidia aje? Sasa huko kuna hesabu moja. Nafikiri wenye wamesoma. Nani amesoma kitu kinaitwa magnification of objects? Huyu amesoma, huyu ako sawa. Ukisoma hiyo historia ya hizo vitu zote, calculation magnification is equals to height of the object, si ndio? Over height of the apparent object, si ndio? Haya, sasa tuanzie from the its origin 1822. Hizo vitu wakaanza wakatengeneza mapicha na ndio na leo zime advance. Sasa leo hata saa hii tuko na kamera zime advance. Umeelewa? Barikiwa.
Mwalimu,
Na kwa nini hukusoma?
Mwalimu, nitakwambia, lakini swali yangu ilikuwa hivi. Hizi picha zenye mnatufunza nazo za mababeli zilipigwa hiyo wakati ya kitambo. Sana ilikuja sasa hivi mko nayo.
Hizi ni picha ambazo tunachora tu yenye kiko kwa Biblia. Kiko kwa Biblia. Si Biblia imesema kuna mwanamke. Kwa hivyo tunachora mtu. Hebu mpe huyu. Bili bili Habakuki.
Nasema Bwana akanijibu.
Inasema Bwana akanijibu.
Akasema, iandike njozi, ukaifanye iwe wazi sana katika vibao.
Iandike njozi Katika nini?
Katika vibao.
Na ndio naona sisi tumeifanya iwe wazi katika hiyo chart wenye mnaiona hapo tumeichora. Aha. Pema hiki nafikiri anaelewa. Umeelewa? Haya, mtu mwingine ako na swali? Acha hivyo kwa wauliza maswali mkiwa hapo. Mike. Habari yako?
Mzuri.
Niulize swali.
Poa.
Niulize swali. Uliza swali. Siogope, wewe uliza swali.
Nilikujanga hapa nikaombewa. Na sijaona kama nimepona.
Huko na kama umepona. Na sisi tunaona uko sawa. Haya, ulingojeka nini hiyo?
Ni ugonjwa nini?
Ya. Huku tuambie ugonjwa wa kichwa.
Niliwaambia.
Ya kichwa? Basi iko sawa. Mimi uliniambia tuombe, mimi sikujua unaombea nini. Nilipojua wewe ni chokora tu ambao unatembea town, ilibidi sasa tuombe, lakini ukiniambia tuombe, tuombe kichwa. Basi utapona kwa imani. Utapona.
Sawa.
Pe mic. Haya, mtu mwingine ako na swali? Hakuna mtu ako na swali? Sasa kaa hapo. Najua hii fundisho nikiamua nitafundisha hapa na nitaenda sana na sitaki. Habari yako ndugu yangu?
Nzuri sana.
Na kujina ni Msembi.
Mimi naitwa Moses Wafula.
Wafula.
Yes.
Uliza swali.
Na kujanga hapa ukisema kuna kisio ukifundisha ati baada ya Sunday si ya ukweli, Ni ya shetani.
Ni ya shetani. Si ndio?
Na ukasema ya Saturday Ni ya Mungu.
ni ya Mungu. Si ndio?
Juu hata mimi nimejaribu kuangalia kwa Biblia siku ya saba ndio gani kwa Biblia?
Siku ya saba.
Yeah.
Simpe huyo. 24 24 anzia 54. Kitabu cha Luka.
Nasema 23:54.
Ndio. Naam.
Alafu mwingine ako na good news apeleke hapo bado. Aha.
Inasema katika aya yake ni ya 54.
Aha. Alafu ukiona mtu akiuliza siku ya saba ni gani, hakuna shule ameenda. Watoto wadogo class 1, ile ya zamani 844 na hii ya leo inabaki hivyo. Monday the second day of the week, Sunday the first day of the week. Enda uliza wenye wanasoma shuleni. Si Biblia peke yake, shuleni. Soma mwalimu wangu. 23:54 kitabu cha Luka.
Imefika mahali hapo inasema katika 54 inasema
Ndio. Inasema
na siku ile ilikuwa siku ya maandalio.
Aha. Sasa hiyo siku, maana wanafunzi ama Waisraeli wote walikuwa wameagizwa ikifika siku ya Sabato, kabla yake, kabla ya Sabato kesho, kama ni kesho, kabla watu wajiandae kwa ajili ya Sabato. Ehe, twende. Sasa hiyo ilikuwa ni siku ya maandalio. Alafu sasa after siku ya maandalio twende.
Inasema ilikuwa ni siku ya maandalio na Sabato ikaanza kuingia.
Kwa hivyo Yesu siku yenye alikufa ilikuwa siku ya maandalio, alafu Sabato ikaanza kufanyaje?
Siku ya maandalio ikaanza kuingia.
Mpewe. Yesu alikufa lini? Hakuna hata watoto, hawana watoto wadogo wako hapa. Hakuna mmoja ambaye ajui alikufa lini.
Mimi nilikuwa nauliza tu siku ya Sabato ni gani?
Yesu alikufa Ijumaa.
Kwa sababu kwa Biblia sijawahi wakisema ni Jumapili ama ni Jumamosi.
Wewe ndio hujasoma. Mpe huyo. Haya, nisomee hiyo. Hiyo nayo inaitwa Good News, yaani Biblia ya watoto wadogo ambayo imefafanua vitu zaidi. Ehe, soma. Hii Biblia hii simu ikawa imeingia nini? Haya, soma kwa lugha ya Kiingereza.
Inasema it was on Friday.
It was Kwa hivyo Yesu alikufa on Na twende
Friday. Friday. And the Sabbath was about to begin.
The mic. Kwa hivyo it was Friday and the Sabbath was about to begin. Kwa hivyo after Friday tunaendaga siku gani? Maana hiyo ni Biblia.
Saturday.
Kwa hivyo Saturday is the Sabbath, si ndio? Hebu mpe, naona ni kama hujaelewa hiyo andiko. Soma andiko.
Inasema it was Friday was about to begin.
and the Sabbath The mic. Haya, tukitoka Friday tunaingia siku gani?
Imesema was about to begin.
Kwa hivyo ina maana tukitoka Friday hivi, the next was about to begin. Na hiyo next tumeambiwa ni Sabbath. Haya, na Sabbath after Friday, siku ambayo inafuata Friday ni gani?
Hapa hujasema yenye inafuata Friday. Wamesema it was about to begin.
Kwa hivyo ni nini hiyo ambayo it was about to begin? Sabbath, si ndio? Hebu mpe huyo. Haya, nisomee 28:1 Mathayo. Kama hiyo kizungu imemkataa hapo. Mathayo 28:1.
Inasema
Aha. Hiyo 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 tu, hiyo hiyo Biblia.